Habari za leo na karibu sana katika Mizani ya Wiki. Juma hili tumeshuhudia kwa mara nyingine tena Tume ya Vyuo Vikuu hapa nchini TCU ikipeleka korokoroni baadhi ya vyuo vinavyotajwa kutoshinda kukidhi vile vigezo na taratibu za vyuo husika. Kutokana na hivyo basi, kuna baadhi ya vyuo vimeamliwa kupeleka wanafunzi katika vyuo vingine, lakini kuna baadhi ya kozi katika vyuo vingine pia vikipelekwa korokoroni. Huu umekuwa sasa ni mwendelezo wa kitu kama hiki ambacho kimekuwa kikifanywa mara kadhaa na mamlaka hii ya TCU ambayo yenyewe ndio inaangalia ubora wa vyuo hapa nchini. Hapa studio tumemwalika Dr. Rajab Chipila, yeye ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu sana.
Asante sana.
Kwema.
Kwema kabisa.
Mambo wanasemaje?
Kama Vizuri.
Buheri. Lakini pia tuna George Mnali, yeye ni mwenyekiti wa shirikisho la wanafunzi wa vyuo wa elimu ya juu hapa nchini TAHLISO. Karibu sana.
Asante sana.
Kwema.
Kwema kabisa.
Tuanze kwako Dokta. Imekuwa ni zaidi ya mara mbili tukizungumza kuhusiana na haya ya TCU kufungia vyuo.
Ndio.
Wewe ni mtu ambaye unahusika zaidi na elimu katika taaluma yako. Ukipima haya ambayo yanafanyika, lengo lake tu ni kuboresha elimu.
Naam, nafikiri ni lengo kuu ni kuboresha elimu kwa sababu kulikuwa na sera ya kushirikisha sekta binafsi katika utoaji wa huduma za jamii, na hapa tunazungumzia elimu. Na kwa bahati mbaya nadhani kuna mahali tuliteleza, tuliacha uholela. Unajua sekta binafsi haimaanishi uholela, lakini kulikuwa na uholela fulani. Na unaporuhusu uholela utokee katika utendaji, kunakuwa na matatizo. Kwa hiyo ni kweli kabisa kwamba kulikuwa na vyuo vingi ambavyo vilikuwa vimeanzishwa ambavyo havikukidhi mahitaji au labda tuseme masharti ya utoaji wa elimu. Kutoa elimu hasa elimu ya juu inahitaji uwekezaji mkubwa, ni gharama kubwa, lakini kwa bahati mbaya kuna watu walichukua hiyo fursa kibiashara zaidi, wakasahau kwamba kuna gharama ambazo wanapaswa waingie ili waweze kutoa elimu kwa viwango vinavyokusudiwa. Kwa hiyo nadhani ni kweli kabisa kwamba kulikuwa na tatizo. Sisi ambao tunafundisha chuo kikuu tunapokea wanafunzi wengi wanaotoka kwenye vyuo vingine kwa ajili ya shahada za uzamili, kwa maana masters, PhD. Unaona kuna tatizo kubwa. Na sisi ambao tumesoma kwenye chuo hiki chuo cha Dar es Salaam ambacho nadhani misingi yake na miundombinu yake ilikuwa ni imara, ukienda kwenye vyuo vingine unasema hivi kweli kinacho ni chuo kikuu, unapata wasiwasi. Kwa hiyo nadhani ni kweli kulikuwa kuna shida, tulilimbukia fursa bila kujua kwamba hizi kuna masuala ya muhimu sana ya msingi ya kufanya ili tuweze kutoa huduma zinazostahili za elimu ya juu.
Dr. Rajab, kwa maneno yako ina maana kwamba yawezekana tukuwa tayari kufanya hii elimu ya juu kuingia katika, yani kama tulivyofanya soko huru.
Siwezi kusema kwamba hatukuwa tayari. Tulikuwa tayari kwa sababu mahitaji nadhani yalikuwa makubwa na serikali iliona kwamba yenyewe haiwezi peke yake kutoa huduma. Kwa hiyo ndio maana ikaruhusu sekta binafsi. Labda tuseme kwamba tulifanya kosa kidogo kuachia kwa sababu TCU ilianza mwaka 2005. Lakini utakuta labda mwanzoni hawakujipanga ipasavyo kusimamia kwamba kabla hawajatoa usajili ni mambo gani ya msingi yazingatiwe. Kwa hiyo wakatoa usajili tu ili kuitikia ule wito wa serikali kwamba tunahitaji sekta binafsi ingie katika utoaji wa huduma ya elimu ya juu. Lakini ukweli ni kwamba kulikuwa na shida. Sasa nadhani ni tumekuja na kama unavyoona siku hizi ni kama vile tumeamka, tunarudisha treni kwenye reli iliacha njia. Kwa msemo nimeusikia karibuni hapa. Kwa hiyo mambo mengi yalikuwa yametoka nje ya reli. Sasa tunarudisha treni kwenye reli. Kulikuwa na shida kwa kweli. Kulikuwa na shida ya miundombinu. Vyuo vingi vya binafsi havikuwa na miundombinu toshelevu kuwezesha kutoa elimu ya juu. Kulikuwa na tatizo la uhaba wa wanataaluma. Niseme tu hili moja kwamba elimu ya juu ni gharama kubwa sana.
Kila kitu ni gharama, kuanzia miundombinu kwa maana ya madarasa, tena ukienda kwenye sayansi ni shida, lakini hata kwenye masomo ya sayansi za jamii pia kunakuwa na maabara zake, kwa mfano lugha, historia. Hata historia unatakiwa kwenda maabara ukapime masalia na nini. Sasa vitu kama hivi na gharama kubwa ambavyo kwa bahati mbaya katika hivyo vyuo havikuwepo. Lakini pia walimu kuwaandaa wahadhiri ni gharama kubwa mno mno kuliko kawaida. Unajua shule ya msingi unahitaji miaka miwili tu kumpata mwalimu, miaka miwili au mitatu kumpata mwalimu wa shule ya msingi. Sekondari unahitaji miaka mitatu au hadi minne kumpata mwalimu wa sekondari. Lakini chuo kikuu ni zaidi ya miaka 15. Kwa sababu akimaliza shahada ya kwanza miaka mitatu, minne au mitano, atakwenda atafanya shahada ya umahiri masters miaka miwili au mitatu. Akitoka hapo ataenda kufanya miaka hadi sita ya PhD. Sasa kipindi hiki ni kirefu. Kwa hiyo kuwapata wanataaluma wenye sifa kufundisha katika vyuo vikuu si kazi rahisi, na kwa bahati mbaya ni hakuna nchi duniani ambayo imejitosheleza kwa wahadhiri. Na ndio maana kila unakokwenda wahadhiri huwa wanazunguka wale wale wanafundisha katika vyuo tofauti tofauti. Lakini kwa bahati mbaya sisi hatuna miundombinu mizuri ya kutuwezesha kuzunguka katika vyuo. Kwa hiyo utakuta ni ngumu mimi leo kutoka kwenda nikafundisha Arusha, nikafundishe Mwanza, afu nirudi nije kufundisha chuo cha Dar es Salaam. Ni usafiri wa anga una changamoto, hatuna train za mwendo kasi, hatuna barabara sio nzuri zaidi kupata usafiri kwa muda mfupi. Kwa hiyo wenzetu wanafanikiwa kwa hilo kwa sababu wanaweza kuzunguka kutoka chuo kimoja kwenda kingine kwa muda mfupi wakatekeleza majukumu yao. Sisi hatuna. Kwa hiyo utakuta sasa vyuo vingi vya binafsi vilianzishwa havina walimu wenye sifa, wanafundisha walimu ambao hawana sifa zile. Kwa hiyo changamoto zilikuwepo hivyo ni nyingi kwa kweli.
Tutarudi kwako Dr. Rajab Mnali, nyinyi ndio waathirika kwa mara nyingine tena. Hii hamisha leo hii tayari vyuo vikiwa vishafunguliwa, lakini naambiwa katika baadhi ya vyuo ambavyo vimepigwa korokoroni wanatakiwa wanafunzi wa mwaka wa kwanza waondolewe, na hata kozi nyingine pia wengine wanatakiwa wakatafute maeneo mengine. Athari ya moja kwa moja ni ipi kwa wanafunzi, na nyie kama TAHLISO mna jukumu gani katika hapa kuhakikisha kwamba hawa wanafunzi wanaendelea na masomo?
Ya, athari ya kwanza katika hili kama kwa wanafunzi la moja kwa moja, wanafunzi wanapata kusumbuliwa kiakili, kwenda kuanza maisha kwenye mazingira mengine mapya ambayo hawajui nini ambacho, yani ni wageni, na kama kawaida binadamu ana asili ya hofu juu ya mabadiliko. Kwa hiyo hilo nalo linaathiri wanafunzi moja kwa moja, na tumekuwa na hofu huenda linaweza likaathiri hata ufaulu wao pia. Lakini kumekuwa na changamoto ambayo wanakokwenda wanakutana na aidha kutakiwa kurudia mwaka au muda mwingine wanakutana na kwenda kufanya mitihani, kwamba chuo ambacho unatakiwa kwenda kinakuwa na mashaka na wewe na kinasema sikupokei mpaka nikutesti. Unaona? Sasa kinapokujaribu kinakujaribu ndani ya muda mfupi na kwa masomo mengi, ambapo inaweza pia ikaonekana kweli hauna kiwango, lakini kumbe inawezekana umeshtukizwa. Kwa hiyo hiyo imekuwa changamoto. Lakini nini ambacho sisi kama TAHLISO tunafanya sasa kama umoja wa wanafunzi vyuo vya elimu ya juu na vyuo vikuu ni kwamba ni kuona sasa namna gani hawa watu stahiki zao wanakoenda zinapatikana na zinaendelea kulindwa. Kwa hiyo tumekuwa tukiendelea kulisisitiza hilo na tumejitahidi kwenye changamoto iliyokuwepo Ekenford. Ekenford nao wanatakiwa kuhamishwa kuelekea Muse Iringa, na wenyewe kulikuwa na taharuki, wanatakiwa kufanya mtihani siku moja, kesho yake wanatakiwa majibu yatoke, siku inayofuatia waende kwenye chuo. Tukajaribu kuzungumza na University of Dar es Salaam, wakakubali kutoa muda kwa ajili ya watu kujiandaa na kufanya mitihani. Lakini hatuelewi kwa hivi vyuo ambavyo vimefungiwa kuanzia jana. Wamepewa siku 14. Lakini katika taarifa yake TCU bado hajaweka wazi kwamba hawa wanakwenda wapi, hawa watakwenda wapi, hawa watakwenda wapi. Bado amekuwa naye bado taarifa zake anazitoa kwa usiri pia, yani hazikamiliki. Yani sisi kama wanafunzi hatuna, kwa sababu changamoto tunaipata kwenye bodi ya TCU, sisi hatuna mwanafunzi. Kwa hiyo hatuna access ya kupata taarifa za TCU juu yetu sisi. Kwa hiyo anavyotangaza na bado hajafungua kwamba huyu atasoma hapa, huyu atatakiwa kwenda hapa, huyu anatakiwa kwenda hapa, nayo bado inatupa changamoto. Mnakuwa tu Mnabahatisha. Kwa hiyo tunaendelea kuendelea kuona jinsi gani haki za wanafunzi wanakokwenda wataendelea kupata, lakini wataendelea chuo wanachotoka kitagharamia kuhama kwao. Unaona? Lakini tuna changamoto. Kwa mfano sasa hii time ambayo wana TCU kama hii ya awamu ya pili aliyotoa, vyuo vimeshafungua wiki 2 zilizopita. Kwa wastani wa vyuo karibia vyote ambavyo anataka kuwahamisha watu, tayari watu wameshalipa ada. Unaona? Sasa nini kaandaa utaratibu gani? Hawa watu ambao vyuo vinaondoka wakisema hii ada sisi tumeshatumia, tumeshalipa madeni ya wahadhiri, tunafanyeje? Na chuo wanachotakiwa kwenda, wanatakiwa kwenda na ada. Kwa hilo nalo kwa sasa linatupa changamoto, hatuelewi nini ambacho TCU amepanga.
Dokta, kulingana na maneno ambayo ameongea Mnali, amegusia moja ya swala la hawa wanafunzi kuondolewa chuo A kwenda chuo B. Na kila chuo kina vigezo vyake. Labda chuo A kilikuwa cut points zake ni hizi, chuo B ambako anatakiwa kwenda chenyewe utaratibu wake ni tofauti. Hapa kuna kuwaje hasa katika haya mambo yetu ya elimu ya juu?
Kwa kweli ni changamoto kubwa kama ambavyo imeelezwa. Kila chuo kina viwango vyake vya ubora. Na ndio maana huwa wanafunzi wanaamua niende wapi kulingana na kila anachokiamini. Kwa hiyo hili ni jambo ni kubwa na ni gumu kwa sababu kwanza ni jipya. Katika vyuo nchi zingine inaruhusiwa wanafunzi kuhama tu katika utaratibu wa kawaida kama vile unahama sekondari kutoka shule moja kwenda nyingine. Kwanza ukasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam kwa sababu ya matatizo ya kifamilia au kiuchumi, kiafya, ukasema naomba nihamie chuo kikuu cha Dodoma, basi unahama na alama zako unakwenda katika chuo husika. Japokuwa nayo pia lazima kutakuwa na taratibu kwamba chuo fulani tu ndio ambacho unaweza ukaruhusu kwenda kutoka kwenda chuo kingine. Huwezi kwenda chuo chochote kwa sababu kwa kweli viwango vinatofautiana. Hii iko duniani kote. Ndio maana tunajua kwamba ukitaja Harvard, ukitaja Oxford, unajua hivyo ni vyuo ambavyo vina ubora fulani. Kwa hiyo hata kwetu hapa ijapokuwa watu wanasema hiyo wakati mwingine ni tabia tu ya watu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam kujipendelea, lakini ndio ukweli wenyewe kwamba ni utaratibu huko duniani kote. Kuna vyuo vingine vina hadhi ya juu zaidi kuliko vingine kwa sababu ya historia, kwa sababu ya miundombinu, kwa sababu ya kila kitu, mambo mengi ya kijamii na kiuchumi. Kwa hiyo hili jambo linasumbua. Na kama ambavyo Mnali amesema ni shida kweli kwa sababu wanafunzi wanaathirika. Ni wazi kabisa kuna wanafunzi wengine watakosa nafasi hapa. Kwa sababu kama ametoka chuo fulani ambacho kija chuo kikuu cha Dar es Salaam, kwa mfano tuchukue tu mfano chuo kikuu cha Dar es Salaam, shule kuu ya sheria. Hii ndio shule bora kwa Tanzania na inachukua alama za juu sana. Kwa hiyo kama mtu ametoka chuo fulani huko, ni wazi kwamba hawezi kuingia chuo cha Dar es Salaam. Yaani hiyo ni wazi kabisa. Sasa watu kama hawa wanaathirika. Na kama hivyo unajua chuo kikuu cha Dar es Salaam kina sheria inafundishwa tu katika kampasi kuu ya Mwalimu Nyerere. Hakuna DUCE, hakuna MUCE. Sasa kama kuna mwanafunzi alitoka Eckernforde labda kulikuwa anasoma sheria, hawezi kuja chuo kikuu cha Dar es Salaam. Ataenda sasa chuo gani kingine? Kwa hiyo ni tatizo, ni kweli kabisa wanafunzi wataathirika, lakini kwa sababu tunajaribu kurudisha treni kwenye reli, lazima kuna watu wataumia kwa manufaa ya taifa na kizazi kijacho. Kwa sababu tukisema tuache ndio hivyo, hawa watu watatoka. Na wakati mwingine ni lazima tuseme tu ni sawa na mgonjwa unamhurumia kumkamua jipu kwa sababu ni maumivu makali, lakini ukimwacha anaathirika, anaumia, atakufa labda. Sasa bora apate maumivu madogo sasa ili apate uponyaji wa milele, tutumie lugha ya kinani, kuliko kumwacha aendelee kuumia kwa sababu anaogopa nikimkamua jipu ataumia. Bora tukamue, tuondoe usaha, huyu mtu apone. Kuna wanafunzi na nadhani watakuwa mashahidi, wamemaliza vyuo fulani, wako mtaani hawaajiriki. Kila akienda kwenye usaili anakosa. Pamoja na matatizo mengine yote tulionayo ya kwamba ukosefu wa ajira, lakini ni kweli kabisa kwamba kuna matatizo. Kuna baadhi ya vyuo wanafunzi wanatumia pesa zao pale, wazazi wamejikamua, au wanafunzi wametumia muda wao miaka mitatu minne kukaa vyuoni, wametumia pesa zao, wametumia rasilimali zao zote, wanamaliza wanakuja mtaani hawaajiriki, kwa sababu mwajiri kila akiangalia anajua hapa kazi yake haiwezi kufanyika. Kwa hiyo nadhani pamoja na athari zote, Serikali itabidi tujipange, ione namna ya kuwasaidia, hata kama ambavyo Mnali amesema vyuo vimeshafunguliwa. Kuna vyuo, kuna wanafunzi hawataweza kupata, waweke utaratibu labda namna ya kuwasaidia ili mwakani waingie, kwa sababu kwa kweli hali haikuwa nzuri. Ni kweli kabisa kuna vyuo ambavyo wanafunzi walikuwa wakitoka hawakupata stahiki ile kiwango cha elimu kinachotarajiwa kwa mtu mwenye shahada.
Dokta, ilikuwa ni siku chache kabla ya udahili kufungwa, TCU alitangaza tena kufungia vyuo.
Ndio.
Lakini sasa pia tunaona kwa mara nyingine wamekuja majuma mawili baada ya vyuo kufunguliwa, wanatangaza tena. Huu wakati, kwa nini huwa unakujaga wakati huu na isiyo mapema zaidi? Kwa sababu hivi vyuo wanavifahamu. Kwa nini labda wakati semista ya pili ya mwaka, labda watu mwaka unaoisha ukiwa wanamaliza, wanasema kwamba mwakani chuo hiki hakitoruhusiwa kufanya udahili kwa sababu kimeshindwa kukidhi viwango?
Labda nikiri kitu kimoja hapa, sina hakika sana, nimesikia, nimeisoma ile taarifa kwenye magazeti. Nadhani katibu mtendaji wa TCU alikuwa anatoa ripoti ya utendaji wa TCU kwa kipindi fulani, ndio akasema pia kwamba vyuo 12 vimefungiwa. Kwa hiyo vingi ambavyo amevitaja ni vile ambavyo maamuzi yalishafanyika kabla. Kwa hiyo alikuwa na ripoti maendeleo nafikiri alikuwa anatoa ripoti ya utendaji wa kipindi fulani. Kwa hiyo alikuwa anaeleza vyuo ambavyo tayari maamuzi yalishafanyika kabla, ambavyo umevisema labda wiki mbili au mwezi mmoja kabla ya vyuo kufunguliwa. Kwa hiyo hivi ambavyo kama kuna vipi, nafikiri ni vichache zaidi. Vingi ni vile ambavyo vilikuwa maamuzi yalikuwa yashafanyika. Sasa kwa swali lako, kama ambavyo tumesema kuna changamoto. Yaani changamoto zipo katika utendaji, katika vyombo vyetu vya serikali, lakini sasa hatuwezi kujua mchakato ulikuwa mrefu kiasi gani. Unajua sisi wa Afrika unaweza ukaandika barua leo, ukaomba taarifa kutoka ofisini, usijibiwe. Ukakaa ukaja kuuliza, sasa kumbe ilishakuja hapa, imeshakaa mwezi mzima. Sasa hatuwezi kuwahukumu TCU kwamba kulikuwa na mchakato gani wa ndani na uliishia lini. Sasa kama uliishia juzi na wanatakiwa wao kama mamlaka ndio ambao tumesema wakiacha wanaweza wakarudiwa kesho wao wenyewe wakasema nyinyi ilikuwaje, nyinyi mmeacha hiki chuo kina kwa sababu na wao wanawajibika kwa mamlaka ya juu zaidi. Ilikuwaje mmeacha chuo hiki kiendelee? Na tulishasema kwamba watu wa udhibiti ubora wazunguke wahakiki ubora wa vyuo, ilikuwaje? Sasa haya mambo yameshafanyika, nadhani wao wenyewe wamejiwekea utaratibu, kwa sababu vyuo hivyo na wengi unaona wanakuja katika vyuo vya serikali. Jambo TCU ni serikali, vyuo hivi ni vya serikali. Nadhani wataweka utaratibu wa kuwasaidia vijana ili waendelee na elimu. Vinginevyo ni kweli kwamba kuna tatizo, kwa sababu tulitarajia haya mambo yafanyike mapema ili vijana wapewe muda wa kujiandaa. Kama ambavyo Mnali amesema, linasumbua sana, watu wanapata mshtuko, wanapata msongo wa mawazo, na yote haya kwa ujumla wake yanaathiri maendeleo ya kitaaluma ya wanafunzi wenyewe na taifa kwa ujumla.
Mnali, tayari umeshapata somo, hii si mara ya kwanza kutokea hili. Sasa kupitia somo hili kama TAHLISO mnafanya nini ili ikiwezekana labda mwanze kusaidia hawa wanafunzi nyakati ambazo wanaanza kuomba katika vyuo?
Yeah, mwaka huu tuliweka shabaha yetu kubwa sana kama TAHLISO kwenye jinsi ya kuomba mikopo. Maana mwaka jana tuligundua wanafunzi zaidi ya 10,000 wamekosa mikopo kwa kujaza fomu vibaya. Kwa hiyo tulipopata ile taarifa kutoka bodi ya mikopo tukasema mwaka huu tunaweka base yetu kwenye kusaidia watu jinsi ya kuomba mikopo. Na tukafanya hivyo. Lakini kumbe wakati tunahangaika na hii ya mikopo, kumbe kuna changamoto nyingine ya vyuo ambavyo havina ubora. Kwa hiyo kwa mwakani nadhani kabla hatujafika hiyo mwakani, kuna umuhimu wa TAHLISO kwanza tufanye tuzunguke kwenye vyuo vyote, tutoe tathmini yetu kwamba hata kama ni ya kimazingira na kuzungumza na wanafunzi, watu waambie bwana, hapa tunaona panafaa kwa ajili ya maisha, panafaa kwa ajili ya kusoma. Tutoe hata rafu kwamba sisi tunapendekeza vyuo hivi, tunaona wanafunzi wanaweza wakaenda, ingawa linaweza likaleta changamoto kwa sababu pia lina biashara ndani, unaona. Lakini tukisema tunajifunza nini na tunajiandaa na nini, kwetu somo la haraka sana Wanafunzi ni kuomba vyuo vya serikali, kwa sababu mpaka sasa vyuo vyote ambavyo vimepata hii kadhia ni vyuo vya watu binafsi na vya mashirika. Kwa hiyo maana yake na wote wanaoondoka wanapelekwa kwenye vyuo vya serikali. Kwa hiyo ni kama tutafika hatua hii na tutakapotaka kushauri wanafunzi wapi wanaoomba kwenye vyuo, tutaambia cha kwanza nendeni kwenye vyuo vya serikali. UDOM chuo kina nafasi kubwa. Hawa wote wanaoenda wengi wanapelekwa UDOM na bado akijai. Kwa hiyo tutawasisitiza wanafunzi waweke shabaha yao kwenda kwenye vyuo vya serikali. Lakini sitaki kusema kwamba TCU anashughulika na vyuo binafsi kwa ajili ya kuviondoa kwenye mfumo wa elimu, lakini kama alivyosema mkufunzi hapa dokta kwamba uwekezaji kwenye elimu ya juu ni gharama sana. Ni gharama sana. Kwa sababu jinsi ya kulipa mishahara, tunaona kuna vyuo vimefungwa ni kwa sababu walimu wameshindwa kulipwa mishahara. Unaona? Chuo kama SEKOM wanafunzi wali, rais wa serikali aliniambia, mwenyekiti, nisaidie kuiambia TCU watuhamishe afadhali. Wakufunzi wamegoma kutoa matokeo. Ukiwauliza kwa nini, wanakuambia kwa sababu hatujalipwa mishahara. Nafika wakufunzi wana miezi 12, wana miezi 22 hawajalipwa mishahara. Na mimi nilifika mbali zaidi nikasema TCU sasa afikirie, apanue uwezo wake tena wa kufikiri. Tunataka sasa, kwa sababu sisi ambao leo hii walimu wetu hawalipwi mishahara, una discourage sisi kuwa waadhiri kesho. Kwa wakati sisi kama wanafunzi tunapambana kwa ajili ya wanafunzi kama wanafunzi, lakini lazima tuangalie na waadhiri. Sisi mimi nilikuja na wazo nikasema vyuo vinapoanzishwa, wamiliki wa vyuo watoe dhamana kwamba mimi naanzisha chuo ila nina majengo yangu ninamiliki ina thamani ya bilioni 2. Haya majengo nayaweka bondi kwenu TCU. Endapo nitashindwa kuendesha hiki chuo na nitatakiwa kuhamisha wanafunzi, nitatakiwa kulipa waadhiri, majengo haya yatumike kama dhamana kufanya fidia kwa watu. Lakini kitendo cha chuo kinafungwa, wanafunzi wanahamishwa, waadhiri wanabaki wanahangaika, ni fani ambayo baada ya muda itachukiwa na inaweza ikawa na janga kubwa. Mimi binafsi natamani sana kuwa mwadhiri, unaona? Lakini kama unaenda kwenye, kwa sababu tunaweza tusiajiri wote na vyuo vya serikali, tutakiwa kwenda kwenye vyuo vya watu binafsi. Lakini kama tutakuwa na majanga kama hayo, ya nini mimi kuwa mwadhiri? Kwa nini siendelee na kazi zangu? Kama ni engineer nikaendelea na uengineer? Unaona? Kwa hiyo tunataka TCU aliangalie hilo, lakini pia angalie na ratiba yake. Anapofanya follow up na kufanya vikao vyake vya maamuzi, aangalie, ajitahidi kwa namna anavyoweza kupunguza usumbufu kwa wanafunzi. Kipindi hiki ambacho sisi tunasoma kuanzia hii mwezi wa 11 mpaka tunapofika Julai, ahakikishe amefanya uchunguzi, kapata matokeo yake na kafanya maamuzi. Tunapoondoka Julai kwenda kwenye field na mapumziko, atupe status ili wanaotakiwa kuhama wajue wanahamaje, lakini wanaotakiwa kutoenda kwenye hivyo vyuo wajue hawaendi kwenye hivyo vyuo. Hilo ndo ambalo TCU anatakiwa. Hii habari ya kwamba barua imechelewa, hii sisi hatuioni kama, yani kwa teknolojia hii ya saizi barua imechelewa hatuioni, kwa sababu kama ni email imekuwa received, unaiona iko received, unapiga simu nimekutumia email. Sisi tunafanya hivyo, nikiandika barua TCU, nikiandika barua bodi ya mikopo, nampigia simu, nimekutumia barua kwenye email yako, tafadhali isome. Unaona, na wao wafanye hivyo ili mwisho wa siku wote tuweze kwenda smooth. Sisi hatuna mashaka na wala hatuhoji kwa nini TCU anavifungia hivi vyuo au kwa nini anahamisha, kwa sababu tupo kwenye kupambana kwa ajili ya ubora, na mimi ninapambana na waga inaniuma sana ninaposikia wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu vya Tanzania hawaajiriki. Unaona, kwa sababu ya nini? Ya huo ubora. Kwa hiyo anaposhughulika na ubora mimi simgusi na sina majadiliano naye kuhusu ubora. Kwa hiyo ni hilo tu.
Dokta, nilitumia sana neno kurudisha
Ndio.
Kwenye reli.
Treni kwenye reli. Gari moshi lilichepuka. Kuendelea kutupa korokoroni ni njia pekee ya kuhakikisha kwamba elimu yetu inakuwa bora, ama kuna jingine linatakiwa lifanyike ili maisha yaweze kwenda na elimu yetu iwe bora, tuweze kupambana katika soko la ajira?
Hili swali gumu, lakini nadhani unajua kama ambavyo Mnali amesema, hivi vyuo ni mali binafsi ya watu, si mali ya serikali. Sasa na hadi inapofikia hatua hii ni kwamba TCU ilishachukua hatua nyingi tu, ilishawaonya, ilishawapa miongozo, fanyeni hiki na hiki na hiki na hiki, kwa sababu msipofanya hiki na hivi na hivi mnapoteza sifa ya kuwa chuo kikuu. Alafu wale watu hawafanyi, utafanya nini sasa? Na kuna wanafunzi, na ndio maana nadhani kuanzia ile mwezi wa sijui wangapi wa saba wamezuia udahili mpya katika baadhi ya vyuo. Maana yake ni kwamba inasaidia kuendeleza tatizo ili kusiwe na tatizo la kuhamisha baadaye, kwamba hawa ambao maana yake ni kwamba wasipodahili, kwa mfano Eckernforde, wasipodahili tena, maana yake ikishafika baada ya miaka 3 hakutakuwa na chuo. Hiyo ndio maana yake. Hiyo ndio njia nzuri zaidi kwamba lakini sasa hawa waliopo kama walimu wamegoma, utawafanyaje hao vijana hao nao wamelipa ada zao? Kwa hiyo njia pekee, kwa sababu hii si mali ya chuo, sio mali ya serikali, ni kuwaondoa wanafunzi kuwapeleka katika vyuo vyenye uwezo. Na bahati mbaya ni kwamba vyuo vya watu binafsi vyenye uwezo wa kupokea hawa havipo, kwa sababu vyote vina matatizo ya aina moja. Yaani niseme tu kwa mfano, Mnali amesema hapa, mimi nimeshawahi kuombwa CV za watu mbalimbali wa vyuo. Kwa hiyo anasema, daktari bado tuna kozi hapa tunaanzisha, tunaomba CV yako na nini. Wanachukua CV. Lakini wala upigiwi simu kwamba bana uje uanze kufundisha. CV ile imetumika kwenda kusajilia program ambayo itakuja kuanza mwaka fulani. Kwa hiyo ikishapita TCU, sasa TCU bahati mbaya nadhani walikuwa wamejisahau, na ndio maana sasa hivi walipoanza kufanya kazi wanagundua hayo. Wanaopeleka kwenda kusajili program wanakuta kila kitu na huwezi uruhusiwi kuanzisha program ya masters kama huna idadi kadhaa ya wahadhiri wenye PhD. Wao wanaposajili wanapeleka CV za PhD 5, 10. Kwa hiyo ina sifa, ina tiki, lakini baadaye wanafunzi wanagoma kwamba hawafundishwi. Sasa TCU waje kugundua, kumbe hakukuwa na walimu bana, tulidanganywa. Sasa utafanyaje? Lazima uzuie hiyo ili kuhakikisha kwamba si tu swala la kwamba unawaonea wanafunzi nani, unavionea vyuo, wanafunzi wenyewe wamegoma. Kuna kipindi kilichopita tulikuja hapa nikaongea na bwana mmoja nikasema kwamba ni kweli kuna vyuo ambavyo havina ubora. Akanishambulia akaniambia kwamba hii ni jeuri ya chuo kikuu cha Dar es Salaam. Lakini sasa yanaonekana wahadhiri hawalipwi, wanafunzi hawafundishwi. Wale wengine wanaofundishwa, yani kwa mfano mimi siruhusiwi nikiwa na shahada ya awali bachelor, siruhusiwi kumfundisha mtu wa bachelor. Lazima niwe na elimu ya juu kidogo. Kama nina masters siwezi kuenda kufundisha PhD. Na wala siruhusiwi kumfundisha mwanafunzi mwingine mwenye masters. Lazima niwe na elimu ya juu, ndio utaratibu. Ni haya masuala ambayo yanaruhusiwa mtu wa elimu ya juu ya chini kumfundisha wa juu yanafanyika jeshini tu. Kwa sababu leo IGP akienda CCP Moshi pale, kama kuna kozi maalum hivi, vyeo vinatolewa mlangoni getini pale, vinaachwa pale, aenda kufundishwa na kuruta ambaye hana cheo hata kimoja, atapigwa shakwata. Kwenye elimu hizi haturuhusu, lazima uwe na elimu ya juu kidogo.
Lakini dokta, tunasema sasa hivi elimu bure ya msingi, maana yake kuna namba kubwa inakuja huku juu.
Ndio.
Lakini wakati huo huku juu mamlaka zinapambana kuweka ubora, lakini katika kuweka ubora huo tunaona vyuo vinapungua. Kwa hiyo ni 10 years to come tunawezekana tukawa tunapambana sana wanafunzi wengi kwenda vyuo vikuu.
Nadhani umeeleza vizuri zaidi. Na hiki kitu ambacho ni kosa lingine ambalo tumelifanya na litakuja kutokea baadaye, sijui kama tutakuwa tuko hai au la, sijui. Kwamba tunadhani elimu ni ya chuo kikuu. Sio. Na hili ni kosa kubwa tunalolifanya kama taifa. Unajua, ukishanipa degree, mimi ni manager tayari, tena ninaanza kujifunza kufunga tai. Si unaona Mnali? Unaona anavyovaa? Sasa huyu unamwambia akapake rangi ukuta, atapaka? Unamwambia akafunge taa, apande ngazi.
Uchumi utanipeleka kwa kupaka rangi ukuta?
Hapana, haiwezekani. Yaani ni kwamba elimu, unajua elimu ni kitu kimoja kibaya sana, ni uchawi, unaharibu akili. Hata kama uchumi utakulazimisha hutafanya kazi, Vizuri, utakuwa mnyonge kwa sababu unajua kabisa elimu yako si ya kufunga taa au kupaka rangi au kupanga nani marumaru kwenye sakafu. Tunahitaji watu wachache sana wenye shahada, tena kwa mahitaji. Hii nchi sasa ina miaka 57 tangu tupate uhuru. Tuna uwezo wa kukadiria idadi ya Watanzania wanaohitajika wenye shahada ya kwanza bachelor, wanaohitajika idadi shahada za masters, wanaohitajika shahada za PhD ndani ya miaka fulani. Lazima tuende kwa mipango kwamba ndani ya miaka 15 ijayo tunahitaji wahandisi 200, tusomeshe hao. Tunahitaji wahandisi labda wa madini 10 tu. Una sababu gani ya kuanzisha chuo kusomesha wahandisi wa madini 10? Peleka nje, kwa sababu unapoanzisha chuo ni gharama kubwa. Matokeo yake ndio haya sasa. Tulidhani kwamba elimu ni shahada. Kwa kila mtu anayetoka huku chini anatakiwa ile chuo kikuu. Hatuhitaji.
Naam, wakati wote umetukimbia sana. Tumekuwa katika Mizani ya Wiki hii leo. Tulikuwa tukiangazia hatua ya Tume ya Vyuo Vikuu nchini TCU kuendelea kupeleka korokoroni baadhi ya vyuo na hata kozi katika baadhi ya vyuo ambavyo vinaonekana kutokidhi viwango sahihi. Dr. Rajab Chipila ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tumekuwa naye hapa, naye amemalizia kwa kusema kwamba kama taifa lazima tuwe tuna mipango ya kujua, je, tunahitaji wasomi kwa kiwango ambacho tunacho? Hiyo ni tafakari muhimu sana kwetu sote ili kuona ni kwa namna gani basi tunakuwa tuna mwelekeo. Nashukuru sana Dokta.
Nashukuru sana.
Lakini pia nimekuwa naye George Mnali, yeye ni mwenyekiti wa shirikisho la wanafunzi wa elimu ya juu hapa nchini TAHLISO. Shukuru sana.
Asante sana.
Na kwa nukta hiyo nafikia tamati ya Mizani ya Wiki juma hili. Nimshukuru pia mwenzangu Jamal Hashim kwa kuweza kuandaa kipindi hiki. Naitwa Nurdin Selemani. Tukutane tena wakati mwingine.